Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah alladhi akhraja Muhammadan min al-adami ila alami adh-dhuhur liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Al-qail innama bu'ithtu mu'alliman. Amma ba'd, ikhwani al-ajillah, ndugu zangu watukufu wa Islam, walillahi alhamdu, kama tunavyojua kwamba tumekwisha ingia katika mwezi wa mfungo sita Rabiul Awwal, mwezi ambao alizaliwa mkombozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa katika siku ya Jumatatu usiku wa mwezi 12 Rabiul Awwal mfungo sita kama huu, ala qaulin rajih, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika hii siku tukufu, siku ya Jumatatu, na ndiyo siku ambayo pia alihama kuhamia Madinatun Munawwara, lakini ndiyo siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam urija fi, alinyanyuliwa katika ile safari ya al-Isra wal Mi'raj, ilikuwa ni Jumatatu. Lakini pia ndiyo siku ambayo alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku hiyo ya Jumatatu. Ni siku tukufu, ni siku ya kipekee. Ulimwengu unasubiria kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo ujio wake ni rahma, ni rahmatun lil alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma hali ya kuwa ni neema kwa ulimwengu wote. Lakini ujio wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nurun, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Lakini ujio wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema, ni neema kubwa kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Idhan, Waislamu kuhtafil, kushereheka na kufurahi kwa sababu ya kukumbuka neema hii, kukumbuka nuru hii, kukumbuka rahma hii ni wajibun. Alihtifalu bidhikri ni'ami wajibun. Kukumbuka, kushereheka kwa kukumbuka neema ni jambo la lazima, na katika jumla ya neema ni ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujio wake ni neema kubwa kabisa. Leo ulimwengu unamuhitajia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasad na mashaka yaliyoenea katika ulimwengu, solution ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu kama watarejea katika mafundisho ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amezaliwa katika mwezi kama huu, kwa hakika ulimwengu utacheka na utafurahi, na ulimwengu utaishi kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda na kuiridhia. Ndiye mkombozi aliyemkomboa mwanadamu, mwanadamu ambaye Qur'ani inasema wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, kwamba hawa watu kabla ya ujio wa Mtume Muhammad walikuwa katika upotevu wa hali ya juu. Watu waliishi katika unyama, mwenye nguvu ndiye mwenye haki, mnyonge alikuwa hana nafasi, mwanamke alikuwa hana heshima katika jamii, alifanywa ni kama matumizi tu ya mwanamme. Mtoto wa kike alinyimwa haki ya kuishi kwa sababu tu ya jinsia yake. Uislamu ukaja kumkomboa mwanamke, ukaja kumkomboa mtoto wa kike, ukaja kukomboa insania, ubinadamu kwa ujumla wake. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye leo tunamsherehekea na kumfurahikia, ambaye anazaliwa katika mwezi huu. Na walillahi alhamdu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sisi kama Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kwamba tumekuwa ni waumini wa dini ya Kiislamu. Hii ni neema kubwa. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, atakayetafuta dini, mfumo wa maisha nje ya Uislamu, hatakubaliwa na akhera atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Dini yetu ni dini tukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia. Ameiridhia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Ametekeleza wajibu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kutekeleza wajibu huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamthibitishia kuridhia na kuuridhia Uislamu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, kwamba leo nimewakamilishia dini yenu nyinyi Waislamu na nimetimiza kwangu neema zangu na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo mfumo wa maisha. Uislamu ndiyo dini ambayo nimewachagulia. Hii ni neema kubwa ambayo waumini wa dini ya Kiislamu wanayo. Idhan sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anazaliwa sasa na ulimwengu mzima unasherehekea kuzaliwa kwake. Na nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niseme kwa niaba ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali kwamba mwaka huu sherehe hizi za Maulidi kitaifa ziko katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sisi Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam ndio wenyeji wa sherehe za Maulidi kitaifa mwaka huu. Ni fursa nzuri na tunawakaribisha mikoa ya jirani na wote wenye uwezo wa kuhudhuria katika sherehe hizi adhim ambazo tunatarajia insha Allahu Taala tarehe 8 Oktoba, siku ya Jumamosi. Sherehe hizi zitasomwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja bimustawa dauli. Ni sherehe za kitaifa, na siku ya mapumziko tunatarajia itakuwa ni tarehe 9, na hii inategemea muandamo wa mwezi, lakini aghlabia kwa mujibu wa mwenendo wa mwezi tunataraji kwamba sherehe hizi zitafanyika tarehe 8 Jumamosi, na Jumapili ndiyo itakuwa ni mapumziko. La ikiwa vinginevyo, basi mapumziko yatakuwa ni siku ya tarehe 10. Kwa hiyo tunataraji Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhudhuria kwa wingi katika sherehe za Maulidi kitaifa ambazo zitafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja majira ya saa 2 usiku. Na pale uwanja wa Mnazi Mmoja mgeni rasmi atakuwa ni mufti mwenyewe na waheshimiwa viongozi mbalimbali watahudhuria usiku ule mpaka saa 6 usiku, na wengine vijana wetu wataendelea mpaka asubuhi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kutafuatiwa na baraza la Maulidi siku ya pili yake ambayo ndiyo public holiday. Nchi yetu, taifa letu litapumzika bimiladi al-Mustafa alayhi salatu wasalam, kwa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa siku ya pili ambayo ni siku ya Maulid Day, ni siku ya mapumziko, tunataraji kutakuwa na baraza la Maulid ambalo litafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 8 mchana. Waislamu watamiminika pale na tunawakaribisha hata pia watu wa dini nyingine. Tunamtarajia pale Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kuwa ndiye mgeni rasmi siku hiyo ya baraza la Maulid. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa Waislamu kuhudhuria na kushereheka na kuonyesha heshima kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwaka huu pia kutakuwa na zafa, lakini ni zafa ya kipekee ambayo haitaanzia Mnazi Mmoja. Mwaka huu zafa tutaanzia katika msikiti wa Muhammad Sadis pale BAKWATA makao makuu. Zafa itaanzia pale, watu watapata chakula pale kuanzia saa 8 mchana, kisha zafa itaanza kupitia barabara hii inayotokea Selander Bridge kuja barabara ya Umoja wa Mataifa, barabara ya Morogoro Road na hatimaye kuingia katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tutakuwa na zafa ya kipekee kabisa kuadhimisha sherehe za Maulid za kitaifa mwaka huu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mimi kwa niaba ya Mufti wa Tanzania niwatakie Waislamu na Watanzania kwa ujumla heri ya mapumziko ya Maulid Day. Ni siku muhimu sana ambapo hata nchi yetu, taifa letu litapumzika. Vipi wewe unashindwa kuonyesha heshima kwa huyu ambaye anayekufanya wewe upumzike leo? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazaliwa sasa.
Kwa hiyo niwatakie Waislamu wote na Watanzania, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie na aendelee kuibariki nchi yetu ya Tanzania. Wa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kauli mbiu.
Kauli mbiu ya maulidi yetu mwaka huu inasema Uislamu ni amani, umoja na mshikamano. Mheshimiwa Mufti ametuelekeza twende na kauli mbiu hii kwamba Uislamu ni amani, umoja na mshikamano. Nawatakia kila la kheri. Ahsantum.